Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli, anayetambulika kote ulimwenguni kwa kutetea haki za wafanyakazi, amejipata akitetea kile anachodai kuwa ni haki yake baada ya mzozo kuibuka kuhusu barabara iliyopewa jina lake.
Have done for me. It is historical, it will be remembered, it will never be forgotten, and it will be there for life.
Masaibu ya Atwoli yalianza punde tu uzinduzi wa bango hili ulipofanyika mtaani Kileleshwa, hatua iliyozua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Siku chache baadaye, kundi la wanaharakati lilivamia eneo hilo na kuharibu bango hilo, hali iliyomghadhabisha Atwoli aliyetishia kuwafungulia mashtaka. Na takriban majuma 2 baadaye, watu wasiojulikana walivamia kibao hicho kwa mara ya pili kwa kutumia moto, hatua ambayo kwa mara nyingine imempelekea Atwoli kumwaga nyongo mitandaoni, huku akisema kuwa wateketezaji hao hawatapata amani. Na huku hayo yakijiri,
Atwoli mimi ukiniuliza mimi hakuna kitu wamefanyia wakazi wa Nairobi ama watu wa hii nchi.
Masaibu ya Atwoli yanatarajiwa kukolea, kwani sasa wawakilishi wodi kaunti ya Nairobi wanapanga kuchukua hatua kufuatia hatua hiyo.
Barabara haipeani kulingana na ukubwa wa tumbo. Hapana. Kuna criteria ambayo tunakuja nayo kwa hii bunge na ndio tutatumia kupeana mabarabara. So for the people of Dick Dick Gardens we apologize and hii yote itaisha. Nitauliza swali kwa katika bunge la Nairobi na niulize waziri na governor ni sheria gani walitumia kwenda kupeana barabara pale kwa jina la Atwoli.
Kulingana na mwakilishi wodi wa Waithaka Anthony Kiragu, hatua hiyo ilifanyika kinyume cha sheria.
You see, I wonder why Her Excellency Governor Anne Kananu just went overboard that way. He could have just brought a legislative proposal. I don't know. I don't know if she was misled. Even today I don't know. One time I'll ask her, how did she just jump and name a road without bringing a legislative proposal, as it has been done always in the assembly?
Kulingana na mapendekezo ya sheria ya kusajili barabara na majengo jijini, barabara zinapaswa kupewa majina ya mashujaa waliofariki.